Ukipenda Octo amesema pia mimi 2027 najitosa uwanjani. KRG alianza pale vile kwamba nataka useneta katika kaunti ya Nairobi, lakini kwa hivi sasa Octopizzo anasema kwamba nayo hapo hapo Kibera anataka ubunge pale vile katika upande wa Kibera pale. Mimi nikumwambia all the best by the way. So unajua tena Octopizzo unajua tena ni mzaliwa na mkazi kutoka upande wa Kibera pale vile. So wakazi wa Kibera naona namba inaongezeka ya wale watu ambao wanataka kufanya ni unataka kuwania ubunge upande wa Kibera kwa mpigo tena zaidi. Tujiamini kwa mara nyingine tena.
All right, we've got some breaking news. Popular musician Octopizzo has declared his interest in running for the Kibra parliamentary seat in 2027. Now, he says that the only way Kenya can be changed is through what you will call a policy position. Will the people of Kibra choose Octopizzo as their Gen Z candidate? Let's see how it goes.
Kenyan rapper Octopizzo has now hinted at vying for the post of Kibra MP in 2027. Now, after making a post on X regarding how the country has been left in shambles after Raila Odinga's death, an ex-user challenged him to be part of the solution to the problems he was talking about, to which he responded that his name might as well be in the ballot in Kibra.
Octopizzo came out yesterday, or the day before yesterday actually, and he announced to the entire country that he will be going out for the Kibra number 9 elective post in 2027. And Buddha, kama kuna kitu ime divide mafans katikati, it is this one, man. Should Octopizzo chase his personal ambition or the community's ambition to become the member of parliament for Kibra? Because he says, you know what, he can bring the change that is definitely needed. However,
Yes.
kwa hii nchi tumeona wasanii wameenda na wakasimama MP, wakatafuta hizo elective post. Let me just put it mildly, walitugeukia.
Hey, but ukiangalia they're so different. Unajua hawa se wengine wanakuanga walikuwa tu wasanii fulani alafu katokea. Hii hapa ni different cause ukiangalia hata Octo mwenyewe, if there's no one who's prouder to be from number 8 kae, literally hata ni jina yake.
True.
Hakuna msee, first of all pia anaongeanga about hizi ma injustice zote, especially wasanii kama Octo pale Twitter. Enda tu X uone page yake. Every single time kuna shida ama nini, every time anaongeanga about governance na nini na nini. Honestly, I never saw it coming ye kudai kuwa MP Kibra, but ukiangalia pia hata kuna foundation anasaidia wasee huko like side za Nyanza nini, so anadu vitu mob. Na me honestly I don't see any other better. Unataka ule msee wa kulala? No, would you rather ule msee mwenye wana overlap na magari wakikuangalia mpaka umekuwa meme majuu? You'd rather that guy? No, there's no way utasema kuna better guy for that seat. Ule msee ana dose. Day one alipatikana kioverlap wase kwa gari sita, na kwa barabara sitasema msee alishikana na Larry Madowo, alimshika kwa barabara.
Namjua.
Alafu the next day anapatikana amelala saa ya very important meetings. Mtu mwenye hajai contribute. Acheni mchezo bro.
But listen, man, what really usually happens to parliamentarians wakienda huko? Juu unapata kuna wasi walitoka kwa ground. Manzee walikuwa wasi wa ground, man.
Yes.
Msee akiingia kwa hiyo seat, nikaa ana chizi, nikaa ana go wild.
But I don't think it happen na Octo. Ule ni msee. First of all unafaa kupenda tu place yako. Unajua that's why nilikuwa nakwambia this is the only country where wase wote wanataka kuwa politicians, lakini unapata in most cases wanaitaka for the benefit ya do. Hata wakwangu wamejali kuhusu hiyo county, hawajali kuhusu hiyo whatever wase wa hiyo county wanadu. Hii ya Octo ni different because he's actually from there. Mimi ningekuwa mse wa Kibra, mimi ningempea kura yangu. Kwanza mimi ni mse wa Lang'ata, naweza switch tu nishuke hapo chini kidogo hapo lower Lang'ata. Niende hapo ni register kama mse wa Kibra, no nimpe kura yangu. I would. Yeah.
2027 baada ya elections tunaweza kuwa na Honorable Henry Ohanga.
Heard that my good friend Octopizzo is gonna vie for Kibra seat. Interesting. So this year it seems that many celebrities are gearing up for 2027 in Kenya election because they want to be representing their people.
Valentine's is coming.
Yeah.
Where's your wife?
Ah, my wife is away, man. My wife haiko hapa hivi, but anaweza pull up on Valentine's.
Okay.
But aishi huku.
What's your love language?
My love language is communication. Yeah, I like communication. Napenda kuongea tu na msupa niombe, leo nakaa fiti. Communication, compliments, spending gifts.
I do badly with gifts. Ukiniletea gift naweza kataa. Sipendi kutreatiwa. Yani sitaki kufeel special. Nataka tu communicate. Hata ya feel special. I'll make her feel special. But mi sipendi gifts. Napenda kuwa low key. Napenda tu communicate.
12 years ago, Octopizzo hosted 50 Cent in Kibra.
Curtis 50 Cent Jackson wanted to see the fight against hunger firsthand. So in early 2012, he flew to the Horn of Africa to see WFP's work there. He's already part of the fight against hunger because he's donating to WFP money from the sales of a new energy drink called Street King. For every unit sold, he has pledged to donate a meal to a hungry child.
I provided 3.5 million meals, but I'm going to do a lot more before I'm done. I'm sure for a billion meals. I'm trying to work it out. And I get a chance to influence some of my peers and other young entrepreneurs to do the same thing, so be able to affect things in a major way.
During his trip, Jackson went to a school in a Nairobi slum where WFP provides meals every day. He met children, many of them orphans, and saw how their daily meal is cooked. This nutritious lunch helps them to concentrate in class. And for many of these children, it may be the only meal they get in the day.
I'm just excited to be able to have an organization that actually is reaching the people. It's really important for me, like my project, and this is confirmation of that.
Jackson clearly enjoyed his time with the kids at the school, and they were clearly charmed by him.
Lakini machaji na manyonyo is Octopizzo alifanyanga Breeder mbaya jo. Na mimi nashangaa kwani Breeder ni mnyonge nini? Sisi ashakuwa big papa, anafai ajibu, anafai afanye pia mambo jo. Juu acha nikwambie nini, kwa hii hip hop scene hakunanga msamaha mtu wangu we. Kwa hip hop buda ni Baghdad jo. Ni Afghanistan mtu wangu, ni irushwe irushwe. Nashangaa huyu jamaa ametuliaje? Wenye wajui story ilikuwa hivi, unaona? Unajua mimi story naijua fiti sana. Kuna ile time yenye Breeder amepiga collab fulani na OG. Unaona? Sasa Breeder ako na jina yake inaanza kukam. Akaambia nani Octopizzo, buda we uwezi, we ni nini mtu wangu? We mi ndakuround na mamistari jo. Na kwa Breeder alichachisha mtu wangu amejipiga kifua mtu, we unasema nini wewe? Alafu sasa unajua Octopizzo wako na ma feelings jo. Na unajua Octopizzo mbona mamishale zimekam. Yeye akamwaniaje mimi naenda kuround. Unaona? Sasa kuna ile fulani tu Octo amechukua maboy wake wa Kibich, wameenda hivyo ronga mtu wangu. Alafu kitu fani wanajua mali, wanajua maskani ya nani ya Breeder, wanajua base yake. So wameenda wamefika kwa hiyo ploti. Unaona? Fika ploti wakaenda kwa mlango ya Breeder. Ama boy wawili wa Octo wakaenda wakanock. Breeder kufungua mlango hivi. Aliona alipatana na nini uso ndimu mtu wangu. Uso zimestunya, unachiangalia, yani unaangalia uso unafikiria mtu amepigwa ngumi amefura kichwa jo. Unasema wenjo Breeder. Alafu sasa Octopizzo akatokelezea akamuuliza, unajua huyu mjangu? Najua huyu mjangu. Sasa hizo unajua Breeder alikuwa amepiga kiboxer fulani jo. Unaona? Na kumbe kwa ndani alikuwa na kademu jo. Unaona? So asi wakaingia ndani jo, wakaingia kwa nyumba yake wakatulia jo. Unajua kwanza ilikuwa ni mangware mtu wangu. Na I think kulikuwa na kachai, walikuwa wanakunywa kachai jo. Nani ama wakaekea Octopizzo hadi chai jo na mkate jo, achapane hiyo ngware. Wakamuuliza, mjamaa rada. Nani akasema, bana, unaelewa tu hii ni muziki tu mtu wangu jo. Lazima tu nikulengelenge njo jina yangu ijulikane. Akamwambia du hivi msee. Vaa maruodhi tupige raundi jo. Nani akasema Breeder je mama, akasema acha tu mama atulie. Unaona? Buda, nani akapiga maruodhi wakamingiza kwa ndai wakaanza raundi jo. Nasikia walimpigisha raundi. So unajua Breeder ametulia katikati na hii side ni hasa wamestunya. Nani amekaa hapo hivyo mbele. Wanamuuliza, buda rada yako jo. Unatakaje mtu wangu? Unaona? Walimpigisha raundi jo, akaenda Kibich machoche kila nasikia walienda siku kumwacha wapi jo. Na huyu msee hakuwa na Ferrari. Sasa hizi Breeder anafai ashakuwa na jina jo, anafai ajibu mtu wangu. Mimi siwezi lalisha, siwezi achilia hiyo ngori iende tu hivyo. Usitake jua.
Zona niuliza mazee utoi ngoma ya Christmas.
Hizo ni ngoma za waulize Bahati mazee ma.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nikoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.